Je, wamfahamu kiongozi huyo maarufu si tu kwenye taifa letu la Kenya ila hata katika bara mzima la Afrika, anayefahamika kama Shem Makori Nyanumba kutoka kaunti ya Nyamira, eneo bunge la Ekerenyo, location ya Obwari, Bosainga 1 sub location, kijiji cha Nyagesenge. Alizaliwa kiongozi huyu mtoto wa marehemu David Nyanumba Ndubi pamoja na mama yake Isabella Kwamboka Nyanumba. Kiongozi huyu sifika na mwenye tajriba ya hali ya juu ameonekana kuwa na umaarufu mkubwa katika wodi ya Ekerenyo, Nyamira County, huku kazi yake ikipigiwa mfano na wengi. Hakika tumewaona viongozi wengi, lakini hatujamuona mwingine kama Honorable Shem Makori. Kiongozi huyu mwenye maono makubwa sana, tena mchapakazi sana, ambaye amewaajiri vijana zaidi ya 100. Hakika kiongozi huyu ni wa kupigiwa mfano, si tu kuwaajiri vijana zaidi ya 100, bali hata ameweza kufanya fundraising kwa ajili ya wanafunzi, kuwanunulia waendeshaji pikipiki mingi zaidi, ambaye amesaidia hata familia mingi, hata zile ambazo hazijiwezi sana kwenye maisha yao. Kiongozi huyu ambaye ameweza kujenga makanisa tofauti mbalimbali, ila bado ana maono makubwa sana kwa ajili ya wakazi. Matumaini yake na maono yake yakiwa kuhakikisha kwamba watu wa maeneo yake wamepata afya njema, wanafunzi wamesoma vizuri, mavuno mazuri hasa katika sekta ya kilimo, kujenga mabarabara na hasa kuhakikisha kwamba kila familia ina stima na hata maji safi ya kutumia kwenye nyumba zao. Aidha, kiongozi huyu ana maono makubwa sana, ijapo mwaka 2027 kusimama uongozini katika wodi ya Ekerenyo, Nyamira County. Jamani, wakazi wote wa eneo hili tuweze kumshika kiongozi huyu shupavu mkono, na kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, Honorable Shem, tunakutakia heri. Mungu akusaidie zile ndoto zako zote zikaweze kutimia. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda sana.